Katika kile kimeonekana kama kubadili mtazamo wa Mlima Kenya, Odinga amezidisha mikakati yake eneo la mlima kwa siku ya tatu na kuwarai viongozi kutoona haya katika azma ya kumpigia debe. Safari zikimpeleka kaunti ya Murang'a na Kiambu.
Nimekuja hapa, namuona mimi niko hapa na siko na viongozi wa ODM hapa. Niko mimi kama namna hii candidate ya Azimio la Umoja One Kenya. Sasa nimesema nikuje nionane na watu wa Kiambu ana kwa ana.
Mkutano wa leo ukibaini kuwa kuna utepetevu kwa wagombea kuuza Odinga kwenye eneo la Mlima Kenya.
Baba has not been in government, but his heart has always been with the people.
Hata hivyo, viongozi kutoka eneo hilo wanamsifu Odinga kwa hatua ya kuleta pamoja ODM na Jubilee, kwani wanadai kuwa hatua hiyo ilisaidia katika kufanikisha ajenda ya Jubilee baada ya wabunge wanaoegemea upande wake Ruto kugura Jubilee.
Nimetembea na baba Kenya yote. Ukienda pwani wako nyuma ya baba. Ukienda Northeastern wako nyuma ya baba. Ukienda hapa Eastern wako nyuma ya baba. Ukienda Ukambani wako na baba.
Eneo hilo la Mlima Kenya limetakiwa kutosikiza siasa za Kenya Kwanza, ambao wamekuwa wakilaumu serikali kwa mfumuko wa bei za bidhaa na hali ngumu ya maisha.
Now we have the candidates here for MCA, candidates for MPs, candidates for women rep, for senators and for governor. But then the presidential candidate of Azimio la Umoja is only one. Okay? Yours truly.
Kulingana na muungano wa Azimio, Kenya Kwanza hawana lolote la kuleta kwa jamii ya Mlima Kenya, kwani wameonekana kupinga maendeleo yanayopaswa kulifaa eneo hilo.
And what will happen in the unlikely event that he convinces people ati wamchague? What will like to happen? The first thing is to recover ile pesa ametumia kwa campaign. The next thing ni to put us a war chest for 2027. Barabara yenu itatengenezwa na nini?
Huku kikosi cha wataalam cha muungano wa Azimio kikiwa tayari kuzindua ruwaza ya wiki ijayo, Odinga amejizatiti kuzindua kamati za kaunti zitakazoongoza kampeni zake za urais. Nixon Kisaka, K24, saa 1.